Ibada ya asubuhi ya leo, akiombea wale ambao wako njiani. Hitaji kubwa ya kuombea tena, kuombea nchi yetu, Mungu aweze kuihurumia na kuleta salama ndani yake. Na wewe utakuwa ukinong'oneza katika roho yako ukiambia Mungu, nchi yetu inahitaji msaada wako. Karibu kwa maombi.
Tuko mbele yako Baba, uko Mungu, na iliandikwa ya kwamba wote wenye mwili watakuja kwako, na ikiwa wote wenye mwili watakuja kwako ni ili waweze kupata msaada kutoka kwako, na msaada mkubwa ambao unakuwa juu ya misaada yote. Na hii ni hakika uliweza kuyafanya. Na hivi wakati Yesu Kristo ulipokuwa katika mwili, ukahakikisha kwamba kila kitu ambacho tutaomba kwa jina lako ulisema utalifanya. Kwa hivi tunaleta nchi yetu katika mikono yako ili uweze kutupatia amani, ili uweze kutupatia kimya, ili uweze kutupatia usalama na maendeleo vile vile. Na hii itawezekana wakati tunapoleta watawala wale ambao wanakuwa na makusudi mazuri ya kuleta kimya katika nchi yetu Bwana, hata na katika nchi zingine ambazo zinakuwa na matatizo ya hali ambayo haifai. Wale ambao wanakuwa na makusudi mazuri, tunataka uweze kuwasaidia na kuangazia ili waweze kupata njia ambayo wanaweza kuipitia kwa ajili ya usalama. Wakati watu wamekosa kama waishi namna gani, lakini tunatia tumaini kwako kwa sababu haushindwi chochote. Hivi uweze kubariki President de la Republique, uweze kumsaidia ili aweze kuona ni nini ambayo inafaa kutokana na nguvu zako. Wa ministre, wa gouverneur, tunahitaji baraka kutoka kwako. Kwa hivi uweze kusuteni wajumbe ambao umeleta kwetu ili waweze kusema nasi yote ambayo yanafaa kwetu, namna kutembea katika imani ile ambayo uleta kwa watakatifu mara moja tu. Hivi Mungu uweze kuwatumia kama vile vyombo vyako ili waweze kusema yote ambayo yanatufaa. Wale ambao wangali njiani nao vile vile tunahitaji kwako ili uweze kuwaleta ili tuweze kushiriki baraka zile ambazo umetukusudia kwa asubuhi ya leo. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mungu, tukiwa tunasimama, tutaimba wimbo mmoja mbele tuweze kusikiliza maneno ya Mungu, na utaimba pamoja nasi tukisifu Mungu.
Sema karibuni kwa kila mtu, kwa watu wote. Tunapokaribishana sisi kwa sisi, tunaonyeshana upendo, tunaonyeshana furaha ya kuonana. Tuna sababu ya kukua hapa katika uwepo wa Bwana. Ni Mungu anatukaribisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Tuwakaribishe wapendwa wetu ambao wametoka Bukavu. Tunasema karibu mchungaji, mzee. Sijui kuna karibu, unaweza kusema neno moja kusalimu mkutano.
Jambo wapendwa, nashukuru Mungu ametuwezesha kufika hapa. Tunasema basi tunachunga yote ya Mungu ifanyike.
Kusimama katika mkutano. Nimesikia habari nyingi za Beni ambazo sizo nzuri, lakini hata hivi tunaendelea kuishi, tunaendelea kulindwa na tunakuta wamama wazuri wanatoka Beni.
Jambo kanisa la Bwana. Jambo sana. Na mimi naitwa kwa jina la Suza Kadimashi. Ninatoka Beni na mimi niliokoka vile.
Asante sana. Pia kutoka Church on the Rock, kiongozi Reverend Damiri ambaye amekuwa tena wa maana kwetu katika mkutano huu pamoja na timu nyingine ya wachungaji kutoka vile sehemu za sijui Butembo, Beni. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna furaha kuwa pamoja nanyi kwa ushirika asubuhi ya leo.
Ninapofikiri juu ya jinsi watu wanapokutana, ninakumbuka jinsi watu walikutana na Yesu na jinsi waliitana, mmoja anaita mwingine, mwingine anaita mwingine. Sasa wanaonekana wote karibu na Yesu, na ninaita hiyo iko connection yenyewe inakuja baada ya mmoja na mwingine. Hata tumepata connection nyingine ya wachungaji na wahubiri kutoka Kenya. Mlisikia kwamba tuna wageni na ambao wamekwisha kufika. Tunashukuru sana kuwapokea. Tobias, karibu sana. Naweza kusimama na kusema jambo kwa mkutano.
Amen, amen. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Tobias kutoka Kenya. Ninafurahi kuja kuonana na wapendwa wa Kongomani. Bwana asifiwe. Amen.
Tushangilie kwa makofi. Nixon kwa kuweza kusalimu mkutano kanisa. Wanafurahi kukuona, tunafurahi kukuona.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Basi nami naitwa Pastor Nixon, natoka Kenya. Nimefurahi kufika hapa na kuwaona nyote.
Naimba tunasema kushirikiana kwa ndugu kunafanya nini? Tuimbe kwanza kipande kimoja. Ni tunaachia kwanza hapo, tukiandaa mioyo yetu kupokea neno la Mungu. Pia tutasalimu mkutano, na kabla aweze kutoa neno la Mungu, tutakuwa kwanza tukisimama tukiimba pambio kwa furaha. Basi tumpokee William kwanza kwa makofi mazito.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Asifiwe kwa nguvu. Wakongomani mmetushinda na kuimba. Kuimba ndio tutataka mtufundishe. Muziki mko namba 1. Jamani, Mungu awabariki sana, tunawapenda. Naitwa William Meni kutoka Kenya na Kasiki ni rafiki yangu.
Wapendwa kutoka Ndosho, jambo. Ninawaona kutoka Ndosho. Sijui kuna ndugu kutoka Ndau. Asante wandugu.
Asante, tunashukuru sana. Tusimame tupokee wimbo wa furaha wa shangwe pamoja na waimbaji wetu. Tutaimba tukishangilia.
Imbeni, imbeni na furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni, imbeni na furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele. Imbeni na furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
Katika hali ya kunyenyekea, tunataka tumuombe Mungu wetu pamoja na mgeni ambaye yuko kando ya Pastor Nyembo. Tena tunasema pia karibu sana, Mungu akubariki. Katika Zaburi ya 70 au ya 78 tutaweza kusoma andiko hili kabla tulipokee neno la Mungu, na mstari ule wa 3 tusome. Mungu anataka kunipa ushuhuda kwa njia ya kunitendea mema na kunitendea makubwa, na tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Tuliyo yasikia, Zaburi 78 mstari wa 3, tuliyo yasikia na kuyajua na ambayo baba zetu walituambia, hatutayaficha kwa watoto wao, tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu yake Na kazi zake za ajabu ambazo alizifanya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa mtumishi wa Mungu, na mwenyewe atakuwa na maombi kabla tulipokee neno la Bwana. Karibu sana.
Amen. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa shukrani, kwa sababu umetupa uhai, kwa sababu umetupatia kuishi, tutangaze fadhili zako na wema wako. Asante kwa wokovu, uzima wa milele tulio nao katika Kristo. Asante kwa Roho Mtakatifu atusaidiaye kuzifanya kazi za Mungu. Katika ibada ya leo Bwana, tunaomba unene nasi. Maneno yako ni uzima. Mwenyewe ulisema mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Baba, tunenee na utufundishe na utusaidie tukawa watendaji wa neno. Naomba ufasaha wa usemi, naomba Bwana mifano ya kueleweka na watu wako. Thibitisha neno lako kwa ishara na maajabu. Utukufu ni wako sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunaweza kuketi. Niliyopata kusimama mbele yenu kuleta neno la Bwana asubuhi ya leo, na nataka niwafundishe kuhusu kuwa shahidi wa Kristo. Amen. Sema mimi ni shahidi wa Kristo. Amen. Yaani hiyo ndio ukweli. Neno la Bwana linasema sisi ni mabalozi. Unaelewa balozi? Balozi ni mtu anawakilisha nchi yake katika nchi nyingine. Yaani maana yake ni kwamba huyu balozi, kwa mfano balozi wa Kongo ambaye ako kule Kenya, tukiona yeye anapita hivi tunajua ile ni Kongo. Amen. Yeye anawakilisha taifa nzima ya Kongo. Yaani ukiguza gari yake hivyo, bahati mbaya uigonge gari ya balozi wa Kongo, uko na shida kubwa sana, na maana umeguza serikali ya Kongo. Amen. Yeye akiongea ni Kongo imeongea, ameongea. Hivyo ndivyo ulivyo wewe, maana wewe ni balozi wa mbingu hapa duniani. Ukiongea mbingu ndiyo imeongea. Nataka tusome Wakorintho wa pili. Nasiki kuna mtu anaweza nisomea Kiswahili nikitaja, anisaidie. 10.
Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 20. Anasihi kwa vinywa vyetu, tunawasihi ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Amina.
Amen.
Amen.
Ni ajili ya Kristo tu wajumbe.
Amen.
Maana yake ni kwamba tumetumwa, tunamwakilisha. Sisi ni wajumbe kwa ajili ya Kristo. Neno la Bwana linasema, alafu anasema kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yaani sisi tu wajumbe wa kupatanisha watu wengine na Mungu. Yaani baada ya kumwokoka na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko na jukumu, uko na kazi ya kufanya. Na kazi kubwa ambayo unahitaji kuifanya ni kuambia wengine vile huyu Yesu amekutendea, Na kuwasaidia wengine kupatanishwa na huyu Mungu aliyekusamehe na akakuokoa. Na ndio sababu Biblia inasema sisi tu mabalozi. Jumbe maana yake ni kwamba tuwajumbe kwa ajili ya Kristo. Wanapotuona waone sisi tumetumwa na Kristo. Baada ya kuokoka kuna kazi tunapaswa kuifanya. Sikia nikwambie, haukuokoka uende mbinguni tu. Mbinguni utaenda baada ya kuzifanya kazi. Haleluya. Lakini kabla haujaweza kwenda mbinguni kuna kazi ya kufanya, na kazi moja kubwa ni kuwa shahidi wa Kristo. Na sasa nataka nikupatie katika neno la Bwana ile uamrisho ambao ametupatia, maagizo ambao ametupatia kuhusu kwenda na kuwa mashahidi wake. Katika Mathayo mlango wa 28 mstari wa 19 tunataka kusoma hapo usikie maneno ya Yesu alipofufuka. Yeye amerudi kwa Baba na ametupatia kazi ambayo tunapaswa tuifanye. Hapo anasema nini? Mathayo mlango wa 28.
Mstari wa 19. Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Baada ya Yesu kufufuka, yeye anarudi kwa Baba. Aliacha kazi lazima iendelee. Alituachia kazi ambayo lazima sisi tuliendeleshe. Yeye ameenda kwa Baba, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na anawaambia wanafunzi wake sasa, endeni katika ulimwengu wote mwafanye mataifa kuwa wanafunzi. Maana yake ni kwamba mwende muwe mashahidi wangu. Kanisani mahali unaenda, ukisimama namna hii, panafaa nyuma yako pasimame watu kama 5, watu kama 10 ambao wewe uliwashuhudia, wameokoka, wamekuja kanisani. Lakini utakuta kwamba tuko kanisani si miaka mingi, na hata ukisimama pastor akwambie simama leo, wale ambao wameokoka wamekuja hii kanisa kupitia kwako wasimame nyuma yako, huna mtu hata mmoja. Na uko pale miaka 2, miaka 3, wewe umekuwa huzai matunda, wewe umekuwa wewe si shahidi. Lakini leo nimekuja kuambia waweza kuwa shahidi. Mungu achagui ama Mungu atuiti tufanyike mashahidi kwa sababu tunaweza. Anatufanya tuwe mashahidi kwa sababu yeye anatuwezesha. Haleluya. Yeye anatuwezesha kwa uwezo wake Bwana unaweza kuwa shahidi. Na kwa sababu hiyo nataka tusome maandiko mengine katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8. Yesu Kristo alipokuwa anapaa kwenda mbinguni aliwaambia wanafunzi wake maneno haya kabla hajaenda, na ndugu yetu atatusomea maneno aliyosema Yesu katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 8. Hebu yasikia hapo.
Lakini mtapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu anapokuja juu yenu, nanyi mtakuwa washuhuda wangu katika Yerusalema, katika Yudea yote na Samaria, hata mpaka wa dunia.
Aha. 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 Amen.
Amen.
Mtakuwa washuhuda wangu, anasema. Anasema mtapokea nguvu. Hii ushuhuda huwezi kufanya bila nguvu. Yeye anakupa nguvu ili uweze kuwa shuhuda wake, uweze kuwa mshuhuda wake mahali popote. Anasema na mwanze Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Pale mnaishi. Sijui mji mnaishi, Pastor Kasiki, inaitwaje hii eneo hii? Katindo. Hapa Katindo ni Yerusalemu yenu. Hapa unaweza kuwa shahidi wa hapa. Kule Kenya wanawaambia mahali kanisa pale ninahubiri panaitwa Mombasa, sehemu ya Kanamai. Pale wanawaambia wapendwa, kila mahali mnaishi, kama unaishi kwa nyumba hii, unaangalia zile nyumba zinakuzunguka zote, unajua uko na deni ya Bwana ya kuwa shahidi katika hizo nyumba zote. Kwa hivyo unazihesabu zile nyumba zinakuzunguka, unaenda hodi, nimeleta ushuhuda. Mungu anawapenda, anataka kuwaokoa. Amen. Ili wasije wakasema hawakuambiwa, wewe ni shahidi wao, wewe ni shahidi kwa ajili ya Bwana. Kwa hivyo anasema mwanze Yerusalemu, Samaria, Judea na katika ulimwengu wote. Sisi hapa sasa tumeanza kwenda ulimwengu, tumeanza Kenya, tunawatarajia na nyinyi mkuje Kenya. Lakini mwanze hapa kwanza. Mwanze hapa kwanza. Ambia jirani tuanze huku kwetu. Tunaanza huku kwetu. Mkimalizana na huku mnaanza kuja Kenya, mnaingia Rwanda, Tunaenda namna hiyo Uganda, tunaendelea namna hiyo, tunasambaza hii neno la Bwana katika Afrika yote. Alafu sasa tunaanza kwenda katika mataifa, bara zingine, bara zingine. Bwana asifiwe sana. Yaani hii ndio inaitwa kuwa mashahidi. Unaanza mahali ulipo. Kwa hivyo Bwana anataka tuwe mashahidi wake. Ukishaokoka kuna kitu unaweza ambia wengine. Alisema katika Yohana 15 mstari wa 16 akasema, nimewapeleka mzae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Mstari wa kwanza na wa pili anaongea anasema, tawi lisilozaa linakatwa. Amen. Mimi sitaki ukatwe na mimi sitaki kukatwa, maana nataka nizae matunda. Yesu anasema tawi lisilozaa linakatwa na kutupwa motoni, lakini lile linalozaa linasafishwa ili liweze kuzaa zaidi. Hiyo ni Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa 16 anaongea hiyo maneno. Nataka tuiangalie hiyo maneno, nafikiri naona ni muhimu sana. Wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi, hiyo ni mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nakawapeleka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Yesu Kristo ametuokoa tufanye kitu. Tumeokolewa tufanye kitu. Hatukuokolewa tukae kanisani peke yake. Kuimba ni kuzuri, kutoa sadaka ni kuzuri, lakini kuna kazi yenyewe ile Bwana anapenda, inaguza moyo wake, ni kuwa mashahidi. Amen. Kuwa mashahidi. Sasa nataka nikulete pointi hapo. Je, unaweza kuwa shahidi namna gani? Utakuwa shahidi namna gani? Utafanyika shahidi namna gani? Haleluya. Hiyo ndio kitu tunataka tuangalie. Shahidi, utafanyika shahidi namna gani? Njia ya kufanyika shahidi ama njia ya kushuhudia. Kwanza, unaweza kuwa shahidi kwa kutumia hadithi, story yako. Sijui hadithi huko inaitwaje kasiki. Kutumia your personal testimony.
Ushuhuda.
Ushuhuda wako. Unatumia ushuhuda wako, historia yako. Unaelewa? Yaani unaweza shuhudia watu wengi wanasema, oh, mimi sijui neno, sijui maandiko mengi. Wewe unaweza toa ushuhuda wako. Ushuhuda wako ndio kitu ya kwanza unaweza tumia kuweza kufanya wengine waweze kusikia maneno ya Yesu. Ushuhuda wako namna gani? Unaeleza vile maisha yako ilivyokuwa kabla ya kukutana na Kristo, na vile ulivyokutana na Kristo, na vile maisha yako iko baada ya kupata Kristo moyoni mwako. Ushuhuda yako ina nguvu, na hakuna mtu anaweza kataza wewe kuweza kushuhudia ama kutoa ushuhuda wako mwenyewe. Takupa mfano katika Biblia, kuna watu walitumia ushuhuda wao na wakasababisha watu wengi kuokoka. Mmoja ni yule mama Msamaria. Yule mama Msamaria alitumia ushuhuda wake. 39, nataka ndugu atusomee Yohana mlango wa 4. Tusomee ndugu tafadhali.
Yohana sura 4 shairi
39.
Tano.
39.
unasomeka hivi: na katika mji ule Wasamaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la mwanamke aliyeshuhudia ya kwamba aliniambia mambo yote ambayo niliyatenda mimi.
Amen. Katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini Yesu kwa sababu ya neno la yule mwanamke. Neno gani alifanya yule mwanamke? Alishuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyotenda. Yaani ushuhuda wa yule mama alipokutana na Yesu Kristo, alikuwa mama ambaye hayuko sawa. Na pale katika kisima cha Yakobo, Yesu akamwambia nipe maji. Huyu mama alimuongelesha kwa ukali, akamwambia sasa Wayahudi na Wasamaria Hawawezi kuchangamana, hawawezi kuingiliana. Sasa unaniomba maji kama nani? Yesu akamwambia, ungelijua ni nani anakuomba maji, na wewe ungeomba maji ya uzima ambayo akikupatia itageuza kuwa chemichemi cha uzima ndani yako. Yule mama akiendelea kuongea na Yesu, Yesu akamwambia, enda ulete mumeo niwape hiyo maji. Mama akasema sina mume. Yesu akamwambia, umeongea kweli kwamba una mume, maana umekuwa na watano. Umekuwa na watano ambao si wako, hata yule uko naye saa hii si wako. Hapo umenena ukweli. Huyu mama akasema, hii nimemulikwa. Nani huyo anajua mpaka mambo ya kwangu nyumbani? Hii. Akasema yamkini huyu ni Masia. Mama akamwambia, atakapokuja Masia atatuambia mambo yote. Masia akamwambia, mimi ninaongea na yeye wewe, mimi ndiye huyo Masia. Mama si akaamini, si akaacha mtungi pale, mbio kijijini Katindo. Haleluya! Kijijini wapi? Katindo. Anaingia mtaa baada ya mtaa, anawaambia watu, kujeni muone mwanaume ambaye yuko tofauti. Huyu mwanaume ameniambia mambo yote nishaifanya, hata ya kwangu kwa nyumba. Ameniambia hata nimekuwa na wanaume tano na yule niko naye si wangu, na ni ukweli. Akasema bila shaka huyu ndiye Masihi. Samaria hiyo yote iliposikia ushuhuda wa huyu mama ikamfuata huyu mama, na kwa sababu ya ushuhuda wa maneno ya huyu mama, bila kuwasomea maandiko, ushuhuda wa tu vile amekutana na Yesu na vile yeye Yesu amebadilisha maisha yake, ushuhuda wake tu ukavuta wengi na wakaokoka. Pigia Bwana makofi. Haleluya! Usione haya kusema vile ulivyokuwa. Toa ushuhuda, waeleze vile ulivyokuwa kabla hujaokoka na vile ulivyokutana na huyu Kristo Yesu na maisha yako baada ya kukutana na Kristo. Nataka nikupe ushuhuda wa mtu mwingine hapa katika Yohana 9:25. Anatumia ushuhuda wake pia ili kukuambia nini? Ushuhuda wako una nguvu nyingi sana. Watu wengi husema, oh, mimi sijajua mambo mengi, sijui neno ya kushuhudia nayo. Anza hapo. Ukiwa mwaminifu kwa kutumia ushuhuda wako na kueleza watu vile huyu Yesu amekusamehe na amekuonea huruma na amebadilisha maisha yako, hapo Mungu ataokoa roho za watu na Mungu atazidi kukuamini na kukufundisha jinsi utakavyoweza kutumia hata neno lake na kushuhudia kwa wengi. Amen.
Yohana 9:25.
25.
Basi akajibu akasema, mimi nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Amina.
Amen.
Amen.
Huyu ndugu alikutana na Yesu. Huyu ndugu alikuwa kipofu toka tumboni mwa mama yake. Alipokutana na Yesu namna hii, Yesu akatema mate, akakoroga, akampaka tope ya mchanga katika macho yake, akamwambia kanawe, kaoshe Siloamu. Akaenda akaosha, akaona. Sasa yeye watu wanamuuliza, wewe ndio ulikuwa kipofu, imekuwaje leo unaona? Amen. Inabidi awape ushuhuda wake. Anawaambia, mimi nilikutana na mtu mmoja anaitwa Yesu. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Usiwahi kumuonea haya, usione aibu kutangaza mambo ya huyu Yesu. Anasema mimi nilikutana na mtu mmoja jina lake Yesu. Anasema na huyu Yesu akanipaka tope, akaniambia kaoshe Siloamu. Nilipoenda kufanya hivyo naona. Wakasema sasa tueleze huyu Yesu ni mtu wa namna gani? Akasema mimi sijui mambo mengi, nachojua ni kimoja, nilikuwa kipofu sasa naona. Nilikuwa kipofu sasa naona. Wakamwambia yeye, wazazi wa huyu kijana wakamwita wazazi, wazazi, mama na baba, tuelezeni huyu ndio kijana wenu aliyezaliwa kipofu? Wakasema ndio. Alipataje kuona? Wakasema ai, tunajua alikuwa kipofu, alizaliwa kipofu, lakini venye alipata kuona sisi hatujui, muulizeni yeye, ni mtu mzima.
Wasije wakakataliwa. Hapana, usiwe mmoja wao. Huyu ndugu alipoambiwa akaambiwa, mpe Mungu utukufu sasa. Wewe hebu sema, huyu mtu aliyekufungua ukaona ni mwenye dhambi. Akasema, sijawahi sikia mwenye dhambi anafanya muujiza kama hii. Kama huyu amefanya muujiza mkubwa namna hii, huyu lazima ametokana na Mungu. Akasema, sasa wewe unasemaje kumuhusu? Akawaambia, nimewaambia na hamtaki kuamini. Nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake. Wakamwambia, kwenda huko, ulizaliwa dhambini. Unachukua wewe ndiye mwanafunzi wake, sio sisi. Lakini wamesikia. Kazi yetu si kwenda kubadilisha watu. Kazi yetu ni kuwashuhudia na kuachia matokeo Bwana. Tukuwashuhudia ile neno imeingia ndani yao, ile ushuhuda wamesikia inafanya kazi. Wengine watafanya maamuzi hapo wakisha shawishiwa na Roho Mtakatifu na watapata kuokoka pale. Wengine watakufukuza na kuambia kwenda zako, lakini wanakufukuza kwa sababu wamesikia. Mimi nahubiri sehemu ambayo Waislamu ndio wengi. Kule tuliko, mji ule tuko ni mji wa Waislamu ndio wengi, ndio wengi katika ule mji. Na hivyo basi saa nyingine tukiingia nyumba kwa nyumba kushuhudia, tunakutana nao. Umekuja kufanya nini? Twawajua nyinyi, mnataka kutueleza ile maneno yenu. Tunawaambia ndio, maana sisi ni mashahidi wake, hatuwezi nyamaza. Tumekuja kuambia anawapenda huyu Yesu, ndiye njia, ndiye kweli, ndiye uzima. Unasikia anasema okay, ngojeni hapo niweze kuwaletea watu ndio muwaombee. Kutoka anatoka na panga. Hey! Anakuja na panga, maana wale ndugu zetu wanajua vita tu. Anasema sasa kuna vita wanaita vita takatifu. Akikuua wewe ni kafiri. Na amepata taji kwa Mungu kwa kuua kafiri. Akitoka na panga tunafanya nini? Kwa jina la Bwana tunachukua nguvu mpya. Tunakimbia. Tunashuhudia huko. Wakitufukuza huko tunaenda kwingine. Ila tunajua wametufukuza maana wamesikia. Kinachowafanya wachukue panga wamesikia. Na baada hiyo tumeona kadha wa kadha. Baada ya muda umemwona amejileta kanisani, anasema mimi ndio wale nilifukuza ule wakati. Tangu wakati huo Yesu wenu amekuwa akinitokea kwa ndoto, ananitokea kwa ndoto. Nimeona nikuje kusalimu, muniombee. Tumepata kadha wa kadha, tumeombea namna hiyo. Tumepata hata waganga, tumeombea namna hiyo. Waganga huku nimesikia ni wadaktari. Yaani Kiswahili ya huku na yetu iko tofauti kidogo, mtakuwa mnasaidia. Kule Kenya ukisema mganga unamaanisha mchawi. Huku ukisema mganga unamaanisha dokta, daktari, si ndio? Sasa ukija Kenya usiseme mganga. Wewe Yesu ndiye mganga wa kweli. Watashindwa, oh Bwana msaidie mhubiri, Mungu msaidie. Ameita Yesu mchawi huyu. Utafunikwa maombi nyingi wewe. Haleluya. Lakini wachawi tumeona wakiokoka. Tumeona wakiokoka kabisa, na nyumba zao tunazifanya kuwa za ushirika. Siku nyingine mmoja mchawi aliokoka akatupatia vitu vyake tukachoma, tukaanzisha ushirika kwa nyumba yake. Tulikuwa tunaendelea na ushirika, wakaja wateja. Wateja inaeleweka? Wakaja makastoma. Wanakuja kwa mchawi wao ili aweze kuagua. Wanakuja wanasikia kama tumekosea nyumba, maana kule injili imechacha. Tunaimba moto umewaka, moto ni kazi ya Bwana, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, wachawi waokoka, moto umewaka, moto moto moto. Tunaimba kama Wakongomani. Wanasikiza, wanauliza majirani, Sema hatujui. Haya, hodi hodi hodi. Haya, akatoka ndugu yetu anaitwa Gogo. Sasa alikuwa mchawi lakini ameokoka. Akatoka polepole akakutana na haya, semeni niwasaidie namna gani? Wakasema sisi tumekuja uangalie mambo yetu. Maana sasa tunapata shida sana na wewe ndiye mchawi wetu. Akasema oh, basi mumefika. Mumefika, sasa nitawasaidia. Akawaambia nimepata mchawi mkubwa kuniliko, ana nguvu kuniliko. Unasikia? Nataka niwapeleke kwake. Yeye aliyenisaidia atawasaidia. Anashangaa, mwingine ana nguvu kukuliko. Sema ndio. Akamwambia kujeni. Wimbo tu. Anamwambia kuingia hivi tunaona na watu wanafuatana na yeye. Tumetulia kidogo. Anasema haya, nilipata mwingine mwenye nguvu kuniliko, jina lake ni Yesu Masihi. Akasema mimi leo nataka kuambia, tangu nimpate huyo Yesu moyoni mwangu, ameniondolea matatizo yangu yote. Hata uchawi niliodhani unanisaidia haukuweza kunisaidia kamwe. But huyu Yesu amenisaidia, amenisamehe, ameniponya, ameniondolea matatizo makubwa. Anawaambia na leo kama alinisaidia mimi, na nyinyi atawasaidia. Akawaambia pigeni magoti. Hata hawaweki, hawaulizi kama wanataka. Akaniambia haya pastor, wafanye vile ulivyonifanya. Haleluya! Na hivyo ndivyo tuliwaombea kuokoka, na tukawaelekeza kwa kanisa kule wanakotoka, tukawaunganisha na mchungaji. Bwana asifiwe sana. Je, huyu ndugu aliyekuwa mchawi aliwaongoza vipi ndani ya wokovu? Ushuhuda wake. Wewe nawe una ushuhuda wako. Usikae kimya, ongea historia yako, ina nguvu sana. Paulo naye anaongea historia yake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 na yaani hawa waliotutangulia.
26 ya Matendo ya Mitume sura 11. Na mara nyingi katika masinagogi mengi niliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikakasirika nao kama mwenye mazimu, nikiwatesa hata miji ya wageni. Basi katika kazi ile ile nilikuwa nikikwenda Damasiki, nimepewa mamlaka na amri toka wakubwa wa makuhani. 13. Ee mfalme, wakati wa saa 6 asubuhi njiani niliona nuru toka mbinguni kupita kung'aa kwa jua, iking'aa pande zangu zote, nao waliosafiri nami. 14. Na wakati tulipoanguka chini sisi sote, nilisikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Saulo, kwa sababu gani unanitesa? Ni nguvu kwako kupiga miiba kwa miguu. Nami nilisema, wewe nani Bwana? Na Bwana alisema, mimi ni Yesu ambaye unatesa. Lakini amka, usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe mtumishi na mshuhuda wa mambo haya ambayo uliyaona na maneno utakayooneshwa nami.
Nikikuokoa toka watu wako na watu wa mataifa, kwao ninakutuma uwafungulie macho yao, wageuke toka giza waingie nuru, watoke katika nguvu za shetani na kufikia Mungu, ili wapate kusamehe kwa dhambi zao na urithi pamoja nao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu.
Nilitumika sana kuwatesa watu wa imani. Niliwatoa ndani ya masinagogi, nikawatoa, nikawatesa, hata kuwafunga watu wa njia hii, watu wa imani hii. Anaeleza vile alivyokuwa. Akasema siku moja nikiwa barabarani naenda Damasiko, nikapigwa na nguvu ya Mungu, nikaanguka. Sauti nikaisikia nasema, Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Nikasema, ni nani wewe Bwana? Anaongea historia yake, anaongea ushuhuda wake. Anasema Bwana akaniambia, mimi Yesu unayetesa. Akamwambia, lakini inuka sasa, nitakufanya uwe mshahidi wa maneno haya. Anamwambia Mfalme Agripa, kwa sababu ya hiyo ushuhuda nasimama mbele yako, maana sijaasi hiyo maono, sijaasi hiyo mwito, sijaasi hiyo uamrisho. Niko hapa kukuambia natii, na kwa sababu ya kushuhudia nimekamatwa nikaletwa mbele yako leo. Anasema Mfalme Agripa, ninajua wewe unaamini manabii, si ndio? Najua wewe unaamini. Mfalme Agripa anamwambia, hey, Paulo, unafikiri kwa maneno machache namna hii unaweza nifanye mimi Mkristo? Unaona, ametumia ushuhuda wake mpaka anaingiza ndani hapo aweze kuleta huyu Agripa naye aweze kuamini. Paulo akamwambia, iwe ni kwa maneno machache ama ni kwa maneno mengi, ombi langu ni kwamba watu wote wawe kama mimi bila pingu. Bila pingu. Maana yeye alikuwa na pingu. Anasema wote wawe kama mimi lakini wasiwe na pingu. Haleluya. Yule mwingine akamwambia, wewe Paulo, kusoma kwako kumekupeleka wazimu. Sema si wazimu, si wazimu Festus. Naongea ushuhuda wangu hapa na siwezi nyamaza juu ya ile mambo nimeona. Mpendwa wangu, nimekuja hapa nikwambie historia yako, maisha yako vile ilivyokuwa inaweza kuuza watu wengi sana ukiwashuhudia vile Kristo alivyobadilisha maisha yako, na vile ambavyo saa hii amekupa amani, na vile saa hii amekuponya, na vile saa hii Yesu Kristo amekupatia ushindi. Ushuhuda wako. Amen. Ingine ambayo namaliza nayo kwa dakika chache ambazo niko nazo, dakika 5, nataka nikwambie unaweza kueleza historia ya Yesu. Ya kwanza, unaweza eleza historia yako, ndio hiyo ushuhuda. Ya pili, unaongea kuhusu historia ya Yesu. Wale waliotutangulia walijua kuongea habari ya historia ya Yesu. Hiyo ni wapi? Kuongelesha watu, kuwaeleza habari za Yesu Kristo, habari za Yesu Kristo. Huyu Yesu ndiye katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona hiyo inafanyika, mlango wa 4 mstari wa 7. Petero na Yohana wameweza kufanya muujiza mkubwa kwa kiwete aliyeketi mlangoni. Kiwete aliyeketi mlangoni, siku moja wakamkuta, wakamwambia, dhahabu na fedha sina, lakini nilicho nacho nakupa leo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na utembee. Ndugu huyu kiwete alidhani ni kama mzaa. Petero akamshika mkono, akakamata yeye mkono, akamwambia simama kwa jina la Yesu. Alipokuwa anajinyosha miguu yake ikanyoka, akaanza kurukaruka, akaingia kanisani akimsifu Mungu. Watu walipoona hivyo wengi wakamwendea, wakashikamana pale wakitaka kuamini maneno haya Petro na Yohana. Huyu aliyekuwa kiwete amewashika hivi mkono, hataki kuwaachilia, maana ameona muujiza mkubwa umemfanyikia. Kwa sababu hiyo wakuu wa makuhani na wengine wakawakamata, wakawaleta mbele kuwatishia. Na mstari wa 7 tunataka ndugu atusomee Matendo ya Mitume 4:7. Wanawaambia, kama leo tumesimama mbele yenu ili mtuulize kwa nini huyu mwenye kilema amepona kwa namna gani, tunataka tuwaambie mjue kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yule nyinyi mlisulubisha na sasa hayuko kaburini, Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Huyo ndiye jiwe la pembeni, jiwe ambalo likataliwa na waasi, jiwe ambalo walikataa waasi imekuwa la pembeni, na hakuna wokovu Kwa mwingine yeyote ila ni kwake. Mstari wa 13 unasema walipoona ujasiri wa Petero na Yohana na wakijua ni watu ambao walikuwa hawana elimu, wakasema hawa bila shaka wamekuwa na Yesu na wamekuwa mashahidi yake. Petero na Yohana hapa hawasemi hadithi yao, hawasemi historia yao, wanasema historia ya Yesu, kwamba ni yule waliyesulubisha na yule aliyefufuliwa na Mungu, na huyo ndiye jiwe la pembeni, na huyo ndiye kwa jina lake watu wote wanapaswa kuokolewa. Unaweza kuwa mshahidi wa Kristo kwa kushuhudia historia yako ama ushuhuda wako. Unaweza kuwa mshahidi wa Yesu kushuhudia kuhusu historia ya Yesu, kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, kwamba Yesu ndiye njia, kweli na uzima, kwamba Yesu Kristo ndiye na hapana mwingine awezaye kuokoa kama yeye. Haleluya! Kwa hivyo nimekupa njia mbili tayari za kushuhudia. Ya tatu niiseme kwa dakika moja ile iliyobaki. Unaweza tumia ile tunaisema, tumia barabara ya Warumi. Ati barabara ya tumia barabara ya, maana yake ni nini? Yaani kuna barabara ya Warumi, ukipeleka mtu na hiyo barabara itamfikisha kwa wokovu. Hii ni mistari ya Biblia ambayo iko ndani ya kitabu cha Warumi, ambao ukipeleka mtu kutoka maandiko mpaka maandiko mpaka maandiko unamuingiza kwa wokovu. Nataka uandike hii mistari. Kwa hivyo ukienda kushuhudia unaweza tumia hiyo mistari ya Warumi na ukatumia hiyo maandiko. Ya kwanza Warumi 3:23. Unaweza peleka mtu ukamwambia tusome neno la Bwana, Warumi 3:23. Hii Warumi 3:23 inasema maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unamuonyesha kwamba wanadamu wote ni wenye dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tena ya pili ni Warumi 6:26. Warumi 6:26. 23, sorry. Warumi 6:23. Warumi 6:23 inasema nini? Inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ama zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Ya tatu ni Warumi 5:8. Warumi 5:8. Mungu amedhihirisha pendo lake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Unaona pale unaleta, unamuonyesha kwamba upendo wa Mungu upo. Upendo wa Mungu umedhihirika ndani ya Kristo. Tulikuwa wenye dhambi, lakini kwa ajili ya Kristo Mungu amedhihirisha upendo wake kwamba tulipokuwa ndani tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Na Warumi 10:10, Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Hiyo inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini akahesabiwa nini?
Haki.
Haki. Na kwa kinywa mtu anakiri mpaka kupata nini? Wokovu. Alafu unamuongoza katika sala ya toba. Hiyo inaitwa barabara ya Warumi. Amen. Kwa hivyo unafikia mtu unamwambia leo nataka nikuonyeshe barabara mpya, tutembee barabara ya Warumi. Anakuuliza ni gani hiyo hapa Kongo? Goma hatujaisikia. Tunaanza wapi? Katindo. Tunaanza Katindo, barabara ya Amen. Hebu nione kama umeshika hizo njia tatu za kuweza kushuhudia. Ya kwanza tumesema ushuhudia ukitumia nini? Ushuhuda wako mwenyewe. Ya pili utumie nini? Shuhuda wa Yesu ama historia ya Yesu. Ya tatu tumie nini? Wewe umekamata, hebu jipigie makofi. Je, uko tayari kushuhudia? Hebu nione wangapi unasema ukitoka hapa utashuhudia, utashuhudia. Wewe ni shahidi wa Bwana. Amen. Hebu simama kidogo. Simama kidogo. Mimi ni mshahidi wa Bwana na sitanyamaza. Ambia watu watatu, mimi mshahidi wa Bwana na sitanyamaza. Ambia mwingine, mimi mshahidi wa Bwana na sitanyamaza. Mimi mshahidi wa Bwana na sitanyamaza. Mimi mshahidi wa Bwana na sitanyamaza. Hata ikibidi tuende barabara ya Warumi tutaenda.
Mwanamke Msamaria anasema Yesu amekutoa mbali. Mbali, mbali. Wengine wenu hata mmerembeshwa na Yesu. Hatukuwa hivyo. Tunajua hatukuwa hivyo. Ametufanya hivyo. Jamani, nataka niwaombee Mungu awatie nguvu ya kufanya kuwa washahidi wake. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuombea asubuhi ya leo. Bwana akutie nguvu za kuwa mshahidi wake. Bwana akupe ujasiri wa kuwa mshahidi wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, asante kwa ajili ya wapendwa wako e Bwana. Asubuhi ya leo nimewafundisha jinsi wanaweza kuwa mashahidi wako. Leo kutakuwa na wokovu, wengi wakienda kuokoka kwa ushuhuda wa wapendwa hawa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kupokea. Watu wote waseme amen. Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Amen. Barikiwe na Bwana. Asanteni. Pastor Katino.
Kuna conference nzuri ya wachungaji. Naona Evangelist Jerome alikuwa hapo jana. Madam, wangapi walikuwa hapo kwa Children Voice? Oh, asante, naona. Na tena inaendelea, conference inaendelea. Ni kwamba tukitoka hapa tunaenda huko kwa Children Voice. Lakini ni kuona kwanza Reverend Daniel kwa sababu yeye ana invitation, kwa sababu usipokuwa na mwaliko ule hautaingia. Anasema inakwisha. Lakini tutakuwa tena hapa saa 9 tunaendelea na conference ya leadership. Hivi tukuje wengi hapa saa 9 tunaendelea na mafundisho. Haleluya. Kesho tuwaalike watu wengi kwa sababu tutalamkia hapa tule dhambi. Na wengine kwa kujaa kwa moyo dhambi zinatoka. Lakini yeye kuna jaa Roho Mtakatifu, kuna jaa uzima na mito ya maji ya uzima inatoka ndani yake. Asante sana, ubarikiwe tena.
Amen.
Karibu mchungaji. Tuinue mikono yetu juu, tuombee pia wachungaji wanapojiandaa tena kuendelea kwa Children Voice, na tuwe washuhuda.
Tunalibariki jina lako Mungu wetu kwa kuwa uko mwema, unatujali na unajali jirani zetu, unajali tunaofanya kazi nao, unajali Katindo, unajali mji wa Goma, unajali Kongo nzima. Baba, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tupate kushuhudia wokovu, tupate kushuhudia upendo wako, tupate kushuhudia mabadiliko ambayo umeyaingiza katika maisha yetu. Mkutano wa wachungaji ambao unaendelea na hata pia kazi ya jioni ambayo itakayofanyika hapa tunaiweka mikononi mwako. Asante kwa kuwa mchana wote tutabarikiwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Tunataka tuombe Mungu pia pamoja na Jerome, tukiombea Reverend Valeri na kuombea huduma ya Church on the Rock. Maana kazi hii ni kubwa, tunahitaji tena Mungu akuzidishie. Basi tayari ndugu Jerome kwa maombi.
Mungu wetu, tuko mbele zako mara tena. Tunasema asante kwa sababu baada ya kutuokoa umetuita kwenda na kutangaza Injili. Kwa hivyo tunapendezwa na huduma tunayoifanya kwa ajili ya jina lako na kumtuma vile vile kuitangaza Injili. Huduma yake, e Mungu, tunaacha katika mikono yako. Tunaalika Roho wako, e Mungu, kumjaza na kumtumia kila eneo mtumako. Mtangulie, e Bwana, na kumsimamia katika kila kitu katika huduma yake. Neema yako, e Mungu, iwe juu yake na juu ya wote wanaofanya kazi pamoja na yeye, kuanzia Beni hadi hapa Goma na mahali popote pale ambako amewatuma watenda kazi. Ulikubali utakuwa mfanya kazi pamoja nasi, sababu imeandikwa vile vile, sisi ni watenda kazi pamoja na wewe. Tenda kazi pamoja nasi na ijulikane kuwa sisi ni washuhuda wako mahali pote tutakapotangaza Injili. Kwa hivyo, e Bwana, tunaamini hautatupungukia, maana ni ahadi yako kwamba utakuwa pamoja nasi hata mpaka ya nchi. Kwa hivyo hautatuacha. Injili yako, e Mungu, Tutaitangaza na tunajua ni wengi watavutwa kwa ujumbe wa Injili ambao tunaitangaza. Acha tusione haya, e Mungu, ya kuitangaza Injili, maana iliandikwa ya kwamba ni uwezo wa Mungu kwake yote yule anayeamini, kwa Myuda kwanza na kwa Myunani vile vile. Tusipate haya, e Mungu, kueleza historia ya maisha yetu, hata kama ilikuwa uchafu kiasi gani. Acha tutangaze na tueleze jinsi gani sisi tuliokuwa wachafu tulikutana na Injili na ikatubadilisha. Na tutangaze uwezo wa jina la Yesu Kristo, upakaliwa wa Mungu ambao ulitumwa kwa makusudi ya wokovu wa mwanadamu na uliweza kazi hiyo. Ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakusifu. Utupatie vile vile ujuzi wa kuieleza Injili kama vile tumeelezwa hapo jinsi gani tunaweza kuwaongoza watu kupitia njia ya Warumi, ili tupate maarifa jinsi gani tunaweza kuwaongoza watu kwako. Asante e Mungu, tunajiacha katika mikono yako tukiwa tunaiombea huduma ya mtumishi Danieli. Tunaamini Mungu umesikia maombi yetu na unaenda kutenda sawasawa na wema wako. Kwa hivyo utukufu na heshima siku la milele, tukiomba hivi ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Kitapanza karibia hapa kutuongoza kwa mambo mengine, kielekea kutawanyika, tatuambia tutaendesha namna gani kesho. Asante sana, mbarikiwe.